Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyoyajua, tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumia linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Ehe, inakuwaje we mjanja ambaye tayari umeshachukua nafasi yako kuweza kusubscribe channel yetu, lakini pia kubonyeza kengele, na of course hii nikiwa ni sababu pia kuweza kupokea notification popote pale kama ambavyo hapo mwanzo umeambiwa, na of course take care kwa ajili pia yaweza kuweza kupokea story, kwa sababu usipokuwa makini umakini utakuwa na wewe. Basi hakikisha unakuwa na umakini kabla umakini hujakuwa na wewe. Yeah? Kizazi sana wanangu. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King. Karibu kwenye story za Bongo, and of course hii ni kwa hisani kubwa ya washikaji zetu wa kitaani ambao wanatusogezea kuhusiana na ishu nyingine. Hii ni kuhusiana na michezo na of course na kusogezea chap chap na polepole pia kwa haraka haraka. Yeah, hiyo kama umeongea remix hivi. Wakati usajili ukiwa umefunguliwa Novemba 15 mwaka huu, tayari Simba wameshajiwekea mguu sawa kuhakikisha wanasajili majembe wanaweza kuwasaidia kufanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika na ligi kuu Tanzania bara. Simba watacheza michuano ya kimataifa mwaka huu na mechi yao ya kwanza itakuwa Novemba 28 dhidi ya Mbabane Swallows ambao ni kutoka huko Swaziland. Ili washinde mechi hiyo, Simba wanatakiwa kuwa na kikosi kamili. Tayari vigogo wa Simba wametajwa kuanza mazungumzo ya usajili na Thomas Ulimwengu ambaye kwa sasa hana timu yoyote. Francis Kahata ambaye ni star kwenye kikosi cha Gor Mahia, Salumu Kimenya akitokea Prison na beki Abdul Rwatubyaye ambaye ni winga pia Caleb Binyamina wakitokea Rayon Sports ya Rwanda. Mastaa wote hawa wanatakiwa na timu hiyo, ingawa kila mmoja amekuwa akisema lake, lakini watapatikana wote, watabadili kabisa sura ya kikosi hicho cha Msimbazi. Ulimwengu ambaye amekuwa akicheza kama mshambuliaji wa pili au winga ametajwa kuwa anaweza kusainiwa na Simba kwa miezi 6 na tayari jina lake limekabidhiwa na kocha wa timu hiyo Patrick Aussems ambaye amesema alishamuona Taifa Stars mshambuliaji huyo na timu ya taifa ambaye alivunja mkataba na timu yake Al Ahly ya Sudan hivi karibuni, na anaweza kukamilisha mazungumzo na Simba baada ya timu ya taifa kurejea kutokea Lesotho inakokipiga jioni hii ambako wameweza kukipiga jioni ya leo, ambako pia Tanzania wameweza kuangukia pua. Kama akisajiliwa kuna uwezekano mkubwa akaingia kwenye kikosi moja kwa moja kutokana na uwezo wake na uzoefu wa michuano ya kimataifa alionao. Ulimwengu aliwahi kuitumikia TP Mazembe na kuongozwa kutoa ubingwa wa ligi kuu bara la Afrika, lakini pia alishiriki michuano ya klabu bingwa dunia akiwa na timu hiyo. Akitua Simba atakuwa ndio mchezaji aliyecheza michuano mikubwa kuliko wengine wote. Ishu ya Kahata na Simba inaonekana kufanyika kwa siri kubwa, ingawa mara kwa mara wamekanusha kuwa hawana mpango naye, lakini kwenye usajili hilo jambo la kawaida. Star huyo wa Gor Mahia ndiye mchezaji bora zaidi kwenye kikosi hicho ambaye anaongoza hivi karibuni kuvana na Everton wakalala kwa mabao 4-0. Amekiri kwamba kuna kitu kinaendelea kati yake na Simba kabla ya Meddie Kagere hajatua Simba. Kahata ambaye anaweza kucheza nafasi mbili, winga ya kushoto au kiungo mshambuliaji, alifanya mazungumzo na Simba, lakini dau lake likawa kubwa sana ama likapitiliza kwenye mkataba ama mazungumzo yaliyokuwepo. Hivi karibuni pia alinukuliwa akisema kuwa yupo tayari kutua kwenye timu hiyo kwa kuwa anataka kucheza pamoja na Meddie Kagere. Simba hawajawa wazi, lakini ukweli ni kwamba wanataka huduma ya mchezaji huyo raia wa Kenya. Anaonekana ni kwamba akiingia kwenye timu hiyo atabadilisha kabisa kikosi cha Simba, lakini kasi yake ya pasi zenye macho inaweza kusaidia timu hiyo kuwika Afrika, lakini pia nje pia ya Afrika. Hata hivyo, pamoja na Simba kusema kuwa sasa wanataka kufunga kazi sehemu mbili mbadala wa Shomari Kapombe na Jonas Mkude, wanaonekana kuwa wanaweza kurudi fasta fasta kumenyana. Hivi karibuni Simba walimuita Kimenya na wa Prison Jijini Dar es Salaam kukaa naye kuweka mipango ya beki huyo kuhakikisha anatua Simba ili akawe mbadala wa Kapombe, lakini pamoja na kumweka dau nono mezani, bado askari huyo aligoma kusaini. Sasa kitendo cha Kapombe kuumia kwenye mazoezi ya timu ya taifa, Taifa Stars, inaonekana kuwa Simba lazima wafanye juhudi nyingine kubwa kumpata beki huyo mwenye kasi ya cross matata aweze kusaidia timu hiyo. Hata hivyo bado Simba wanaonekana kuwa wanaweza kumsajili beki Abdul wa Rayon siku chache zijazo. Huyu naye anaonekana kuwa anaweza kuanza moja kwa moja au kuanzia bench. Huyu ameshaweza kuwa Simba wamemfuata wenyewe. Winga wa Rayon Caleb ambaye kwa sasa yupo kwao Burundi aliambia Sports Extra ambayo ya Klaus wakati akizungumza nao wiki hii kwamba ana mazungumzo na Simba na achosubiri ni wamtumie mkataba wa awali aje Dar es Salaam kukamilisha dili. Ni dhahiri kuwa zimebaki siku 26 Simba kuhakikisha wamekuwa na kikosi tishio kama hicho hapo mbele ili waweze kuwika kimataifa na kutwaa ubingwa wa ligi kuu. Hizi ni taarifa za kimichezo, lakini pia kupitia Relisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati, miongoni pia mwa mabeki hatari ni wamo dimbani, sihitaji masiara popote. Karibu na uendelee kuwa nasi. We live, we love. Hii ni Relisha Online TV. Subscribe channel yetu, lakini pia bonyeza kengele kwa ajili ya kupata notification popote pale ulimwenguni ulipo. Lakini pia tukwambie tunakupenda zaidi. Taarifa hii ya Simba tunakamilisha kwa namna hii, kabumbu ndani yetu.